Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na issue ya ABBY CHAMI pamoja na Paula Kajala. Moja kati ya video ambayo inatrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ya ABBY CHAMI ambayo alikuwa anaulizwa maswali na mashabiki zake, lakini Abby alidai ya kwamba anapaswa aulizwe kuhusu kazi yake. Lakini moja kati ya shabiki ambaye alienda kumuuliza ABBY CHAMI kuhusu, alitaka kuzungumza na ABBY CHAMI kuhusu Paula Kajala. ABBY CHAMI alidai ya kwamba hawezi kuzungumza kuhusiana na Paula Kajala kwa sababu hafahamu kazi yake, hafahamu kazi anayoifanya, ila anatrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tu anatembea na wanaume. Moja kati ya issue ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hebu tusiwe na maneno mengi, hebu acha tutazame video hii ambayo ABBY CHAMI amezungumza kuhusiana na Paula Kajala. Zeni tukirejea tusome maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini.
No. Mimi siwezi kumchukia mtu, siwezi kumchukia mwanamke wenzangu, siwezi kumchukia mtu yoyote ambayo ameumbwa na Mungu. To be honest, I can never hate anybody. Lakini nimejibu tu hii swali kwa sababu nimewaahidi kwamba nitajibu maswali yote, lakini ningependa mniulize maswali kuhusu kazi yangu, kwa sababu mimi sioni muhimu kuongelea watu ambayo hata hatujui kazi zao ni nini, ila tu kutrend kwa sababu ya kudate wanaume.
Na fikiria umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo kiujumla imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Abby kile ambacho amekijibu, kile ambacho amejibu ABBY CHAMI kuhusiana na Paula Kajala ni jambo ambalo kiujumla limetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mashabiki mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki ambacho ABBY CHAMI amekizungumza. Kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba ni kweli amezungumza ukweli. ABBY CHAMI ni kwamba amezungumza ukweli. Kazi ya Paula Kajala hapa mjini haifahamiki, ila tunaona tu anabadilisha wanaume, anatoka kwa huyu anaenda kwa huyu. Ndio jambo pekee ambalo linamfanya atrendi. Oh, unaambiwa ABBY CHAMI kazungumza ukweli. Kazi ya Paula Kajala na mama yake mzazi haifahamiki. Kazi ya Paula Kajala na mama yake mzazi ambaye ni Kajala Masanja haifahamiki. Tunaona tu akibadilisha wanaume kutoka kwa mwanaume huyu kwenda kwa mwanaume mwingine, ni jambo pekee ambalo linawafanya watrendi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba du, makubwa haya hapa Bongo, haya mambo ndo tunapenda jamani. Tanzania vitu kama hivi ndo tunavyovipenda, tusiwe waongo. Yani wabongo wanapenda mambo kama haya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yeye alisema hamjui kabisa Abby wakati alikuwa ni rafiki yake, leo na yeye kamjibu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakana nyota ya wanaume, sema kanaona wivu, hajui Paula ana nyota hata kuliko yeye, kalivyo kabaya sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata ingekuwa ni wewe ungejisikiaje? Pamoja na hustling zako zote, kuna pisi ina trendi tu, kozi ina date na mtu. Akaweka emoji za kucheka. Alafu pamoja na elimu yako, akaunti yako ya Marekani na msaada wa MK, bado kakupita followers kuanzia wewe hadi mama yako. Oh, lazima uone wivu jamani. Akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unajiona umejibu sawa hapo sasa. Unajiona umejibu sawa hapo sasa, bora ungenyamaza tu, maana hiki kitu kitakutafuna. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani kataja mtu jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nampenda Abby ila hapo hajafanya sawa kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Akijibu tu Paula huo ugomvi Mange anaununua kwa 50,000. Akaweka emoji za kucheka. Naambiwa Paula endapo akijibu basi Mange Kimambi ambaye ni mama yake wa hiari, mama wa hiari wa ABBY CHAMS, lazima ugomvi huu aununue. Lakini hapo by the way akaja akasema kwamba hata sipendi hii issue. Mange Kimambi ameshaingia kuchallenge hapa. Sasa kwa hino watu wangu wa nguvu, huyu dada simpendi sana, sijui kama mwenzake, hajui kama mwenzake ni star. Akaweka emoji za star. Toka familia ya Paula mtoto wa Kajala P-Funk Majani, ndo maana kawa star. Unaambiwa Paula Kajala amekuwa star kwa sababu ametoka kwenye familia ya mastar. Baba yake mwenyewe ni star, mama yake ambaye ni Kajala Masanja ni star. Ndo maana Paula unaambiwa amekuwa ni star. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nenda mbali huko na ukaribu, usirudi karibu yetu. Epuka, huu ni wivu. Hiki kitu unachokifanya, nyimbo yako imebuma huko, ndio maana unatafuta kiki. Naambiwa nyimbo ya ABBY CHAMS Milele imebuma, kwa hiyo hapa anachokifanya ni kutafuta kiki. Nyimbo imebuma, hapa anachokifanya ni kutafuta kiki. Mtoto huyu ana kipaji kikubwa, ana talent sana, lakini haya ni mambo ambayo Watanzania wanapenda. Haya ni mambo ambayo Watanzania wanapenda kiujumla. Moja kati ya issue ambayo imetrendi sana kuliko nyimbo yake ni issue hii. Yaani jambo hilo limetrendi sana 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 kuliko hata nyimbo yake ya Milele. Ni bonge ya wimbo, lakini ndo inasemekana huko umebuma. Lakini naona hapa uko namba 7 on trending, huku ukiwa na viewers 141,000 kwa siku tatu. Hebu tia maoni yako hapo chini, unazungumzia vipi issue hii ya Paula Kajala pamoja na Fahyma, marafiki wa zamani hawa.